Assalamu alaikum guys, leo tengezeni juisi ya nanasi na karkadei hibiscus. Saa hapo nimechukua nanasi moja na shambua maganda. Watu wengi wameniomba resipi yake. Unashambua mananasi yako maganda au maganda unaweka kando, alafu unakata nanasi lako vipande vipande kama hivyo ninavyokata vipande vipande, kama unataka vipande vikubwa vyovyote vile. Haya, unachukua vipande vipande vyako vya nanasi unatia katika blender. Unahakikisha unaweka vote vipande vyako vya nanasi katika blender. Alafu unachukua sufuria yako, unachukua yale maganda, maana nanasi lako ulikuwa ushaliosha. Unatia yale maganda, unatia hibiscus zako hapo ndani ambazo zaitwa karkadei kwa Kiswahili. Hapo yangu ilikuwa imeingia na kijinyuzi natoa. Haya, mimi huwa naziosha kando, alafu sasa ndo natia. Unatia ndani ya sufuria yako na yale maganda yako ya nanasi ulioshambulia nayo, ulioshambua. Au unachukua tangawizi unaigrate vovote vile unaweza ukaigrate, ukaiponda vovote vile kwako unavyoona. Haya, unaigrate tangawizi yako vizuri na hakikisha inatoka particles ndogo ndogo, inatoa particles ndogo ndogo, ndio ikichemka inapata ile taste ya tangawizi. Hapo haya, na grate bado tangawizi yangu, unatoa, unatia tu piece ya tangawizi una grate, unachukua. Hapo natia cinnamon, natia hapo ndani, natia star ile naeka, nachukua iliki natia hapo ndani, nikoko sina karafuu. Nachukua kikombe changu cha sukari natia hapo. Ukiwa una karafuu pia waeka. Natia na nusu, natia kikombe kimoja cha sukari na nusu. Sawa guys, nachukua jagi langu la maji na mimina, unamimina maji vile kiwango unataka mwenyewe. Haya, unachukua jagi la pili na mimina. Naona maji yangu yashatosha hayo. Nachukua sufuria yangu, nafinika mfiniko katika sufuria yangu. Haya, naenda ibandika sasa ichemke. Yani ichemke paka pale, umeona hapo nishaibandika inachemka. Yani nataka ichemke paka yani hiyo juice ipate spices zote zipate kuingia vizuri yani. Hapo nakoroga koroga iliki zishuke chini na cinnamon zipate kutokota vizuri guys. Hapo ni mananasi, hibiscus na sukari na hivyo viungo basi nimetia hapo ndani na maji. Ona, nataka hiyo rangi ishike kweli ya karkadei, yani itoe rangi vizuri, juice yangu iwe na kala nzuri mashallah. Unajua nanasi huwa iko colorless. Sawa, hapo nishazima moto na iacha ipoe. Ishapoa nishaichunga. Nimechunga, nanasi langu nishalisaga na mimina sasa katika ile nini yangu ya mchanganyiko wangu. Na mimina hapo, nachunga, unachunga, unahakikisha nanasi lako unalichunga lote, yani kwa maana zile sitaki zile nini za nanasi. Wengine wanaona wanatia hivyo, lakini mimi sitaki ninywe juice nisikie ile nini za nanasi, hizo particles za nanasi no. Nachunga juice yangu vizuri, unaichunga, unahakikisha unaichunga kabisa vizuri yani. Na mimina tena. Haya, juice yangu iko tayari, lakini naiona nzito, nitaiongeza maji. Maana naona nzito, nitaiongeza maji ili sukari yangu ingiane vizuri. Wasikia na juice yangu yani itoke vizuri, amazing. Yani itoke taste nzuri. Umeona hapo nachukua jagi, naongeza tena, naongeza maji. Nakoroga vizuri. Nakoroga juisi yako, unahakikisha unakoroga inachanganyikana vizuri, maji, sukari, yani karkadei zote. Hapo nimetia ndani ya glasi na ice cube kuitest, mashallah nzuri juice. Lakini ukiwa na high blood pressure usinywe hii juice. Ninavyosikia hizi hibiscus si nzuri kwa kupandisha pressure. Lakini ukiwa na upungufu wa damu uweza ukanywa, maana yaongeza damu. Hii iko kama beetroot. Beetroot ile ya kuongeza damu. Mashallah nzuri juice. Ukizoea hii kwa addicted hii. Mashallah, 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 nzuri nzuri. Hibiscus huwa nzuri sana karkadei. Tamu sana juice, ilikuwa imeshika viungo, imeshika sukari vizuri na ubaridi vizuri. Hiyo nyingine haya mashallah.